Na kwingineko, kongamano kuhusu mabadiliko ya tabia nchi likitamatika jijini Nairobi, wakazi wa eneo la Bandani, kaunti ya Kisumu, wametoa wito kwa wadau husika kujadili mbinu zitakazohakikisha ufadhili na juhudi za kupunguza athari za mabadiliko hayo. Faith Misanya anatuarifu kwa kina.
Unapoingia jijini Kisumu kupitia barabara ya mzunguko wa Kikomi, taswira hii hupendeza. Mandhari mazuri ya mapambo ya magurudumu ya magari, miti na maua. Hili likiwa jukumu la wakazi wa Bandani wanaoishi karibu na barabara hii. Wakazi hao wameweza kupanda miche 10,000 kwa muda wa miaka 7 zilizopita, ila safari hiyo imekuwa na changamoto.
Kuvunja miti, ukimwambia hey, unavunja miti kwa nini? Anaanza kugombana tu. Hatuna hiyo hapa ni barabara. Nikamwambia unajua hapa ni barabara, sema tupande miti kwa sababu mtu anakuja kwa nini tusi. Sasa unafanya nini hapa? Hakuna kazi unafanya. Unasema kufanya kupanda miti hapa. Sasa upande miti kwenu. Naambia bwana, sio kwangu peke yako. Kwangu niko na miti nimepanda, lakini barabara sema ukae na miti kwa sababu watu wanatembea hapa mingi. Hata mtu anatembea kuchoka, anaweza kukaa kwa miti atulie.
Huku Rais Ruto akichukulia hatua kwa umuhimu wa mradi wa upanzi wa miti, wakazi hawa pia wanataka usaidizi wa serikali kwa kuwekeza vilivyo ili kufanikisha lengo hilo.
Sema kupanda miti si mambo ya kudhiaka. Miti si kama mahindi na mea siku mbili tatu. Lazima uwe na nafasi umejitolea kwa kupanda miti. Hii summit inaenda kuwa, je, are you one of volunteering wa kupanda miti? Wewe unaenda kukaa kwa hiyo baraza, umepanda miti ngapi?
The government can now put impact both at the budget and the national budget. Can we have allocation for environment? How much has been allocated for the environment so that it doesn't become like a handout? It doesn't become like a handout at the national government and at the county government.
Wakazi hao sasa wanawataka wadau wote kuzingatia mafunzo kwa jamii na kutunza miche hiyo hadi itakapokomaa. Faith Misanya, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.